Tuingie kwenye spoti. Timu ya taifa ya soka ya wachezaji wasiozidi miaka 20 Rising Stars ilibanduliwa nje ya kipute cha bara Afrika kwa kupoteza mechi mbili na kutoka sare moja. Nayo Harambee Stars haijawahi kushiriki kwenye kombe la dunia mbali na kushiriki AFCON mara sita. Katika makala ya Jungu Kuu, mwanaspoti Victor Wafula anaangazia mikakati ambayo imeweza kuwekwa na akademia za humu nchini ili kuweka imara Harambee Stars siku za usoni. Very good, very good.
So you have to learn how to control your emotions. You have to be mentally very strong.
Mojawapo ya akademi hizi ni WSH Elite Kenya iliyo na makao makuu mtaani Karen, County ya Nairobi. Akademia hii imekuwa ikishiriki michuano ya kirafiki kadha wa kadha, ya hivi karibuni ikiwa ya Moren Straram ya sherehe ya soka ya vijana na umoja wa kimataifa. Katika mashindano hayo, WSH ilicheza dhidi ya timu ya CE St Gabriel na CD Amigo Ujer, zote za Uhispania, na Antigua Liberia ya Costa Rica.
I will say I'm happy with these boys, their consistency, because how they train, most of them, they've committed to playing football, and this is what we need if you are going to change our game in this country, because we have a challenge in terms of our school curriculum and the academies that we have around, because you find most of the guys in most of the academies around, they train 2 times in a week.
Baada ya mechi hizi, WSH Elite ilipaa hadi Italia kwa kambi ya mazoezi ya siku 3 iliyoandaliwa na Akademia MVP Sports. Kambi hiyo ililenga kuwapa wachezaji mafunzo ya kina kuhusu mbinu ya soka za Ulaya, akili ya mchezo na ushirikiano wa kimataifa.
Part of this tour and this camp is to prepare our boys technically, mentally, and tactically, and to learn also from this part of the world.
Baada ya ziara hiyo, WSH Elite ilirejea nchini kujiandaa kwa mashindano ya WSH Elite Cup yatakayofanyika Afrika Kusini Disemba 15 hadi 22, ambapo watakabiliana na timu bora barani Afrika.
As part of our preparation for the upcoming the WSH Elite Cup in South Africa in December.
Tayari WSH imeanza kuvuna matunda, kwani wachezaji takriban 5 wamepata ufadhili wa masomo na kuanza kusakata soka ya kulipwa ughaibuni.
The first crop of boys who are here, who are now turning 14 and who are eligible to play for the under 15 of this country. We have Harry, who's playing for Rome, and he's playing for the first team.
Sapo ni nini mbaya?
I'm happy with what I'm seeing right now with the national team and traveling and exposing the under 17, under 20 in the international environment, because if you're not exposed this way, you have less chances of competing with guys who are exposed.
Vijana hao wamedhihirisha Kenya ina ukwasi wa talanta na wanahitaji usaidizi ili kuwafikia uwezo wao kamili na kuifanya Stars kuwa na ushindani mkubwa katika mashindano ya kimataifa siku za usoni. Victor Wafula, NTV.